Bwana Yesu apewe sifa, mtazamaji, na kukaribisha ndani ya chumba cha siri. Tuko tayari tena kutumika mbele za Bwana au Mungu kututumia kwa ajili yako wewe na kwa ajili ya jirani, rafiki, kwa ajili ya familia. Ni kuombe uwe nasi hapa tunavyoanza na hapo tunapomaliza, ili tuweze kuomba kwa pamoja hapo mwishoni. Karibu sana, nikaribishe mama uombe tuanze kipindi chetu.
Amina. Tuombe. Mungu wetu na Baba yetu, Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth, mwana wa Mungu aliye hai, tunakushukuru, tunakutukuza, tunalibariki jina lako. Asante kwa uaminifu wako mkubwa kwenye maisha yetu. Umetulinda, umetutetea, umetupigania, umetukinga na hatari nyingi za roho na za mwili. Umekuwa pamoja nasi katika kila hatua za maisha yetu. Tunakuinua na kukutukuza milele. Tuko mbele zako tena tukiendelea kusihi rehema zako na neema yako ambayo inaendelea kututunza kila itwapo leo. Baba, hujatuacha katika kila hatua za maisha yetu, umetushika na kutuongoza vyema. Ni muda mwingine tena tuna kipindi mbele yetu. Asante Roho Mtakatifu, mwalimu wetu, kiongozi wetu, utakuwa nasi. Tunaamini kabisa utatuelekeza, utatusahihisha, utatufundisha, utatusaidia ili hiki kipindi au ili somo liwafikie watoto wako na watumishi wako, watazamaji wa Chumba cha Siri, katika jina la Yesu Kristo. Zaidi ya yote, wafungue masikio ili hiki tunachokiachilia Baba kiwafikie, wakielewe na watembee nacho kwa utukufu wa jina lako. Asante Mungu kwa sababu hutatuacha. Ulisema mkiomba lolote kwa jina langu muamini ya kuwa mmepokea na imekuwa yenu. Tunaamini kabisa tutaanza hii kipindi tukiwa na wewe na tutaendelea tukiwa na wewe na tutamaliza pia tukiwa na wewe, katika jina la Yesu uliye Bwana na Mwokozi wetu. Baba, tumeomba na kushukuru, amen.
Amen. Barikiwa sana.
Amina.
Karibu sana sana.
Amina. Bwana asifiwe Irene.
Amen.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Umependeza.
Asante, na wewe umependeza leo tumevaa sare.
Wow. Tano ya Yesu basi.
Karibu sana.
Asante. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Naomba unisomee Yakobo 1:22 hadi 24.
Sawa. Tazamaji, hili neno tunatembea nalo kwenye vipindi vyote ndani ya chumba cha siri. Ni neno ambalo linaongoza vipindi vyote.
Amina.
Basi tusome Yakobo sura ya kwanza mstari wa 22 hadi 24. Neno la Mungu linasema, lakini iweni watendaji wa neno, wala si wasikiaji tu, hali mkijidanganya nafsi zenu. Kwa sababu mtu akiwa ni msikiaji wa neno tu, wala si mtendaji, mtu huyo ni kama mtu anayejiangalia uso wake katika kioo. Maana hujiangalia kisha huenda zake, mara akasahau jinsi alivyo. Amen.
Amina. Ubarikiwe.
Amen.
Ubarikiwe sana. Irene, umejiangalia kwenye kioo leo?
Nimejiangalia.
Unakumbuka sura yako ilivyo? Unakumbuka?
Ah, kwa sasa hivi sikumbuki.
Ukumbuki, lakini pale wakati unajiangalia ulikuwa unaiona vizuri. Sasa mimi nikikwambia kitu utanielewa?
Nitakuelewa kwa sababu ndo nani nitazama.
Eti.
Eh.
Basi naomba nikiache.
Sikawa nimejipaka majivu.
Naomba nikiache. Ila tumuelewe Yakobo hapo anavyotuambia, usipolitenda neno unakuwa kama mtu anayejiangalia kwenye kioo alafu baadaye akasahau jinsi Alivyo.
alivyo.
Mungu atupe neema ya kulitenda neno lake Irene. Bwana asifiwe.
Amen.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Irene, leo tuna mwendelezo na tunamaliza tunda la Roho.
Amen.
Tunamaliza. Tumetoka mbali eh? Tunamshukuru Mungu kwamba ameendelea Ya mimi binafsi Irene, kuna namna nimejikuta najiweka kwa sababu ya hili somo.
Limetufundisha sana. Sawa sawa.
Naomba usome Wagalatia 5. Tuna mwendelezo, kwa hiyo tutasimama na neno hilo hilo, Wagalatia 5:22 hadi 23.
Sawa.
Tujue tu.
Neno Mungu linasema hivi katika Wagalatia sura ya 5 mstari wa 22 hadi 23. Lakini tunda la Roho ni upendo, furaha, amani, uvumilivu, utu wema, fadhili, uaminifu, upole, kiasi. Juu ya mambo kama hayo hakuna sheria.
Amina. Mungu akubariki.
Amen.
Umenisomea vizuri sana sana. Au kwa vile tunamaliza. Mbona leo una utulivu ule fulani ambao. Hongera sana. Bwana asifiwe.
Amina.
Leo tuna tunda la Roho La kiasi.
Tunda la Roho la kiasi.
La kiasi. Watu wengi Irene, kwa kusoma Biblia na kutotulia. Unajua kuna mtu anaweza kusoma Biblia anakimbia na unaweza usielewe. Watu wengi ili tunda la Roho la kiasi kuna namna wanalitengeneza. Wanasema hivi: upole kiasi, upendo kiasi, amani kiasi, furaha kiasi. Yani ni kusoma Biblia katika kuto kutulia, anakuwa anakosea. Ili kiasi ni tunda la Roho linalojitegemea.
Aha. Sawa.
Hakuna upole kiasi wala upendo kiasi wala sijui nini kiasi,
Wala hakuna, wanasema uwe mkali kiasi.
halipo hilo.
Kuna kipindi kililopita aliniambia ni mkali, mimi mkali kiasi, mkali sana.
Hili tunda lina Irene, nilisema sio mpole.
Hiyo kiasi hakipo.
Hakuna kiasi. Hili inajitegemea lenyewe.
Sawa, twende ili tuelewe vizuri. Na sisi mtazamaji kuna mahali anakupata.
Yani ni kweli, na naomba anipate na alichukue. Watu wengi Irene, wiki kama mbili nilikuwa naongea na mtu akasema ndo maana tunaambiwa uwe mpole kiasi. Sasa mimi sikuwa na nafasi ya kutaka kumweka kwenye laini. Nikasema huyu siku moja nitakutana naye.
Lakini hicho Kiswahili cha kiasi, uwe pole kiasi, usiwe mkali kiasi, kunywa lakini kunywa kiasi, usiwe kiasi. Hiyo yani ili tunaliwekaje? Tunatofautiaje na kiasi hiki kinachozungumziwa cha mwilini na hiki wamechukulia kwenye Biblia?
Na watu wamechukulia hii. Wamechukulia kwenye Biblia, yani
Kwa hiyo hichi tunachokizungumza katika ni vitu viwili tofauti. Kinachozungumzia kwenye Biblia ni tofauti na kinachozungumzia kiasi hicho hicho.
ndo kiasi hicho hicho. Tunapoendelea utakutana na maelekezo yake.
Kwa maana hiyo wamechukua wameliunga badala.
Wameliunga. Yani tena unaweza ukamuuliza mtu niambie tunda la Roho, nitajie, akataja upendo, akaishia upole.
Alafu hichi kiasi haoni kama ni tunda.
Yani watu wengi Irene tumejikuta ili tunda la kiasi tumelitenga fulani.
Haya. Sawa. Haya. Leo tutashiba, leo tutege sikio vizuri tulielewe.
Amina, amina. Bwana asifiwe.
Amen.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Sasa nataka tuweke jambo moja mezani. Mtu akiuliza swali, nini maana ya kiasi? Unaweza kumjibuje?
Ndio akiuliza swali, nini maana ya kiasi?
Nini maana ya kiasi? Na hauhitaji kutafuta sana, kwa sababu kitu kiasi kinajulikana tu hata katika nini maana ya kiasi?
Kiasi. Mimi kwa tafasiri, yani nikifikiria kwa haraka haraka, uwe na kiasi labda, yani usiwe na kingi au usizidi. Ehe.
Okay. Kwa tafsiri yako ya haraka haraka.
Usiwe na kingi ama usizidi,
Okay. Amina. Mungu akubariki.
Ama usipungue. Yani uwe yani naweza kusema uwe hapa katikati.
Okay. Kwa hiyo usizidi, usipungue.
Wala usipungue.
Okay.
Yani mimi ndo naweza nikalibeba hivyo.
Wewe unaweza ukasema hivyo.
Sawa.
Amina. Kiasi Irene, katika Biblia tunayotumia ya Kiswahili, tunda la Roho la kiasi limetafsiriwa kama ni kwa Kiingereza unaweza ukaita self control kwa Kiingereza, lakini kwa Kiswahili ni uwezo wa kujitawala, kujisimamia na kujiongoza katika mazungumzo.
Ni uwezo wa
Wa kujitawala, kujisimamia, kujiongoza katika mazungumzo.
kujisimamia.
Ebu wakati namalizia kukuelezea hapa, itafute Yakobo 3, Yakobo 3:1 mpaka 4. Kwa hiyo tunda la Roho ni uwezo wa kujitawala, kama ulivyotuambia, majibu uliotupa ni sahihi kabisa. Yaani usipungue wala usizidi, yaani uwe na self control, ujitawale kwamba hapa nimezidi.
Usizidi.
Kuna siku uliuliza swali ukasema hivi mtu anaweza, au sio wewe, hivi ni wewe, hivi mtu anaweza kujuaje kama yuko hivi?
Sije
Nikasema mtu anajua, ili ni mtu aweze akawa na tabia fulani,
nimezidi hapa, hapa nimezidi.
anajua. Karibu tusome.
Yakobo sura ya 3 mstari wa ngapi?
Wa kwanza hadi wa 4.
Neno la Mungu linasema, ndugu zangu, msiwe walimu wengi, mkijua ya kuwa mtapata hukumu kubwa zaidi. Maana twajikwaa sisi sote Pia katika mambo mengi. Mtu asiyejikwaa katika kunena, huyo ni mtu mkamilifu, awezaye kuzuia na mwili wake wote kama kwa lijamu. Mpaka mstari wa ngapi?
Wanne.
Angalieni, twatia lijamu katika vinywa vya farasi, ili wamtii, hivi twageuza mwili wao wote. Tena angalieni merikebu, ingawa ni kubwa kama nini, na kuchukuliwa na upepo kali zageuzwa. Kweli pepo kali yageuzwa na usukani mdogo sana kokote anakozimia kwenda
Pepo kali, pepo kali. Usukani. Nahodha. Nahodha.
nahodha. Kiswahili kigumu hapo.
Bwana asifiwe.
Amen.
Bwana asifiwe sana.
Mm-hmm.
Umemwelewa vizuri Yakobo? Umemwelewa vizuri.
Kabisa.
Anasema tusiwe walimu wengi, tukijua ya kuwa kuna eneo unaweza ukaweka mambo ambayo sio.
Tusiwe walimu.
Nafikiri umemwelewa maelezo yake. Uwezo wa kujiongoza, kujisimamia.
Hapa kwanza sio walimu wengi. Mweleza mtazamaji vizuri hapo. Sio walimu, wasiwe walimu wengi.
Tusiwe walimu. Ndugu zangu, msiwe walimu wengi, mkijua ya kuwa mtapata hukumu kubwa zaidi. Unajua mwalimu, si unajua anafundisha eh? Lakini sasa anaweza akafundisha hata vile ambavyo
Havikuwa kwenye utaratibu, havikuwa kwenye ratiba kufundisha, ama akafundisha
au sio. Unajua utafundisha lakini unachofundisha sio. Kwa hiyo kwenye walimu, yani walimu wengi, kuna wengine wanaweza kufundisha sahihi, wengine wasifundishe sahihi. Kwa hiyo hapa anatuonya, Yakobo anatuonya, na mwisho sana anatuambia tutie lijamu. Lijamu, lijamu tunaijua eh? Kwenye yani tu kuweka lijamu ni kama vile kukubana fulani, yani kukupunguzia mwendo.
Kujaza kitu ushinde kuzungumza. Kama ni sauti sasa, awe tulie kidogo, acha.
Inawezekana kwenye, alafu ukumbuke kwenye kuongea sana Irene, unaweza ukajikuta umezidisha. Unajua hiyo. Kwa hiyo tukitia lijamu utajikuta utaongea, lakini hautaongea katika ile hali ya kupitiliza. Bwana asifiwe.
Kabla mtu anakutana anaongea, kuna jambo analielezea, lakini jinsi anavyoendelea kuongea linampa uchungu.
Mama
Au mwisho wa siku akalia kama ni kitu cha leta huzuni.
au mwingine akalielezea kwa namna unavyosema, lakini akaongeza na vya kuongeza ambavyo havikuwepo. Sawa, aliona scenario inatokea, lakini akaendelea kuongeza chakula mpaka ndo walimu wengi hao tunapitiliza.
Walimu wangu wapitiliza.
Walimu wengi wanapitiliza.
Fanya kwamba unajua na kama hivi salamu zimekuwa nyingi sana kwa sababu ukihesabu karibia salamu zinafika karibia 10.
Yeah.
Sasa uko kwenye mkusanyiko wa watu wanataka kusalimia salamu zote, kwa sababu mkusanyiko wa kila mtu na kila mtu yuko hapo.
Yeah.
Kuna dini tofauti tofauti mko hapo, kuna mwingine ana dini, kuna lugha pia hivyo. Kwa hiyo unataka kuzitumia zote. Mwisho wa siku kumbe kuna zingine ambazo sijui ndio mmoja.
Mtu mmoja. Mtu mmoja. Alafu haya mambo ya kuvamia salamu za watu sio mazuri. Sio mazuri kabisa. Mtu mmoja alisimama. Hebu niache hiyo idea. Niache. Naomba. Nafunga kinywa. Irene, umetusomea Yakobo, tumeambiwa ndugu zangu msio walimu wengi, mkijua ya kuwa mtapata hukumu kubwa zaidi. Maana twajikwaa sisi sote katika mambo mengi. Na mtu asiyejikwaa katika kunena, huyo ni mkamilifu. Sasa hapa kama tulivyotangulia kusema kwamba kiasi ni uwezo wa kujitawala, kujisimamia na kujiongoza. Hapa kuna maelezo kidogo. Nakwambia hivi, uwezo wa kujiongoza, kujisimamia kitabia na hasa kujizuia katika matumizi mabaya, especially maeneo ya ulevi na anasa za ulimwengu tulizonazo. Namba 2, katika eneo hili Biblia ya Kiunguja imetafsiri kwa kutumia neno linalosema kuzishinda tamaa. Kiasi ni kuzishinda tamaa. Makusudi ya tunda la kiasi katika maisha ya Mkristo. A. Kusudi la kwanza kabisa la tunda la kiasi ni ili kumfanya Mkristo aliyezaliwa mara ya pili aweze kujitawala, kujisimamia, kujiongoza na kudhibiti nafsi yake kwa uwezo wa Mungu. Tumemwelewa vizuri mwelekezaji?
Sawa.
Makusudi, ili tunda la kiasi lina makusudi yake, Mungu kulileta kwetu lina makusudi yake. Sasa moja ni Ni kusudi la kwanza kabisa ni tunda la kiasi ni kumfanya Mkristo aliyezaliwa mara ya pili, ni mimi na wewe Irene na mtazamaji, aweze kujitawala, kujisimamia, kujiongoza na kujidhibiti nafsi yake kwa uwezo wa Mungu.
Wakati huo kiroho sasa.
Yes, ni kiroho na kimwili. Ni kiroho na kimwili. Hebu itafute Mithali 16:32. Mithali 16:32. Wakati unaitafuta naenda B. Tunda la kiasi limekusudiwa limwezeshe Mkristo kujitawala katika mambo yafuatayo: kujitawala hasira binafsi, kujitawala kutokana na tamaa ya vitu vya ulimwengu vinavyowavuta watu na kuwatoa kwenye wokovu. Kwa lugha nyingine, tunda la kiasi litamsaidia Mkristo kuridhika. Bwana asifiwe.
Amen.
Sasa nisomee hiyo Mithali 16:32.
16, kumbe nikajua 19.
16.
Mithali 16 mstari wa 32, na Mungu anasema asiye mwepesi wa hasira ni mwema kuliko shujaa, na mtu aitwaye aitawale roho yake kuliko mtu atekaye.
Hebu irudie vizuri hilo andiko.
Anasema hivi, asiye mwepesi wa hasira ni mwema kuliko shujaa, na mtu aitawale roho yake kuliko mtu atekaye mji.
Kuliko mtu atekaye Okay.
mji.
Mwandishi ameeleweka. Asiye mwepesi wa hasira. Unaona eh? Sasa ili tunda la kiasi linatufanya sisi tusi, yani okay, jambo limetokea,
Huwa ni mtu wa kiasi kusubiri. Kama na ugomvi, hebu tulia kwanza uangalie ugomvi.
uone. Yes. Sawa kabisa.
Kwa sababu kama ni kitu ambacho labda umekosewa sana, nimekosewa, kuwa na uvumilivu sana.
Narudi nyuma.
Maneno ameyasikia, ngoja tu niendelee
Yeah.
kutulia nione mwisho wake kitu gani.
Sawa kabisa.
Kwa sababu kuna vitu vinaumiza kusema kweli.
Ndio.
Kwa hiyo tusipokuwa na
utulivu, kuvumilia, kujitawala, kujiongoza kama ambavyo unatoka.
utulivu au tuseme nini, uvumilivu, unatoka nje ya mstari, Au shetani akwambia ndio hapo palipo nakusubiria.
Kama andiko lililotoka kusoma, asiye mwepesi wa hasira. Irene, leo tumekasirishwa sana na tumejikuta tuna react.
Kuna maneno ambayo unakuta yapo yamezunguka, umesemwa, umechafuliwa moja rarararara, alafu wewe hujui chochote. Utakuja kupata majibu lugha ambayo yule mtu atakuongelesha. Utataka kuanza kufuatilia nyuma ya pazia kuna kitu gani, utagundua kwamba kuna moja mbili tatu.
Okay.
Unaliangalia halina ukweli, naambia Mungu usinipe hasira au nipe uvumilivu. Ndio kama Mungu anavyozungumza, tusiwe na hasira
Anavyotuambia hapa ya
ya haraka au tusiwe na hasira haraka. Tuseme ukiwa na hasira haraka mtaanza kuraruana na watu. Kumbe huyu alioambiwa unaweza kukuta hata hana makosa, yaani amebebeshwa taarifa za uongo zimemlemea, akikuangalia hivi akasema ah, kumbe huyu wakati hana makosa. Mwenye makosa ni yule ambaye ameamua kutunga tu, kuamua kuchafua.
Kukupaka yani kukupaka takataka.
Sasa kusema ukianza kushindana na huyu wakati unakuwa kama unamuonea, unaweza kaamsha vitu vingine ndani yake.
Ndio.
Kwa hiyo kwamba atakuwa hasira yako iwe afu anza kukishughulikia taratibu, kumbe wakushughulika naye unaweza kaa ni huyu hata sio huyu.
Unaizuia kama ambavyo tumeambiwa. Yes.
Alafu mimi huwa namwambia Mungu, hata kama kosa limeonekana, hata kama kosa lijaonekana au la uongo ama ni la ukweli, mtu huyu huwezi kwenda kumwambia hapana, mimi sijafanya hivyo, hawezi kukuelewa.
Au la ukweli. Yeah,
Yaani ni ngumu sana kwenda kumweleza sio hivyo, Sijafanya hivyo, sijafanya hivyo.
sijafanya.
Anachojua tu najitetea, anachojua tu anataka tu wewe ujitolee aibu.
Yeah.
Kwa hiyo mimi ninachofanyaga namwambia Mungu, zungumza naye, mfundishe mwenyewe, msemeshe.
Msemeshe.
Yaani ni heri yani asemeshwe na kinywa kingine, sio kinywa changu mimi. Sababu kuna fulani moja mbili tatu, yule hapana, kuna moja kuna mbili.
Kuna moja, kuna mbili, anaweza akaamini, lakini ukimwambia mimi oh, tazama anajitetea, lakini kumbe kuna ukweli ndani yake, lakini haiwezi kukuamini. Na ndivyo wanadamu ndivyo walivyojijengea. Yaani huwezi kumwamini mlengo wa moja kwa moja tena utaenda kumwamini, utamwamini kupitia yule mtu atakayekuzungumzia kule pembeni. Sasa ndo nini?
Yaani ni shida. Mimi Irene, yani unachonieleza hapo umenigusa moyo wangu. Kuna namna umeuchokoza.
Pole.
Asante. Mimi nafikiri kwenye kuumbwa, mimi Mungu kuna nati aliziondoa kwenye maisha yangu au kwenye sijui moyo wangu, sijui kwenye nini. Yaani kuna vitu Mungu aliondoa.
Tu nani vizuri. Tueleweshe vizuri mtazamaji akinani ni akuelewe, kwa sababu huku zetu tuna nati tuna
Yaani mimi ninasema kuna sijui mifupa, sijui ni nyama, sijui ni kitu gani alichoondoa anajua yeye. Mimi Irene, yani kuna kitu aliondoa kwa sababu Irene, mimi nimekutana na maneno mengi sana, mengi.
Kaondoa aibu.
Yaani ambayo kwanza naweza nikakuletea wewe au nikampelekea mtu mwingine akakuuliza, kwa hiyo walivyosema haya umechukua hatua gani? Na nimenyamaza sasa nifanye nini? Yes, kaamua kusema. Mwache aseme.
Huwezi kushindana na watu.
Yes.
Huwezi kushindana na watu.
Yeye kaamua kusema, mwache aseme.
Na watu wanapendaga kutengeneza kuumba ubaya, kwa sababu unajua ubaya unaenea sana. Lakini kitu kizuri wala kina kimya. Yaani huwa kina ukimya, ila kibaya kinatembea.
Kinatembea kweli kweli. Mimi siku moja nikakutana na mtu. Sio habari nzuri, lakini acha tu niiseme kwa sababu kuna neno umeongea ndio maana umenichokoza, sio nisemeje Mungu wangu. Nikakutana na mtu akaniambia, bwana, sisi tumepewa taarifa kwamba wewe ni mchawi. Nikamwambia mimi, akasema yeye. Nikamwambia okay, zichukueni hivyo hivyo. Sasa yule dada ananielezea, lakini anaona kama sishtuki.
Sasa taarifa kama hizo uweze kwenda kumwambia jamani, mimi sio hivyo. Mimi sio hivyo. Wewe ukiendelea kujieleza utasema a huyu itakuwa ni kweli, kwa nini ajitetee?
Kwa nini anajitetea?
Yaani ni kwamba hawezi kuamini.
Nikamwambia okay. Nikamwambia hamna shida. Sasa yule dada akabaki anapata shida. Yaani ananielezea kitu kigumu, lakini akanikuta mimi niko very calm. Yaani kwanza sura hata haikubadilika.
Kwa sababu
Tabasamu liliendelea kukaa uso.
hujapokea kiubinadamu, ulipokelea rohoni.
Akaniambia, alikuwa amezoea kuniita jina langu fulani, analiharibu fulani. Anasema mbona kama sikuelewi? Nikamwambia unielewi katika lipi? Akasema kwa hicho nilichokuambia mbona. Nikamwambia sasa utamzuia mtu kusema anachokitaka? Huwezi kumzuia.
Huwezi mzuia.
Kwa hiyo muache aseme. Mimi ninachojua kwa namna anavyosema yeye atajua yeye, lakini mimi ninajijua mwenyewe mimi ni nani na nikoje. Na Irene, tukaishia yule dada mpaka amefariki yule dada, mpaka anaingia kaburini nafikiri hakunielewa, kwa sababu alitarajia ni shout.
Kwa sababu ni habari ya kukuumiza sana.
Alitarajia niruke, nani kakwambia, umezitoa wapi, ninaenda nitamfa. Hatuko hivyo. Ndio maana tunda la Roho la kiasi linatutengeneza tujitawale, tujiongoze, tujisahihishe, tujipime.
Hatuko hivyo.
Bwana asifiwe. Bwana asifiwe sana.
Amen. Amina.
Aya, unaweza kuipata Tito au niisome mimi?
Nilikuwa nataka ni jaribu kujibu kidogo hapo kwenye habari hiyo ambayo ulikuwa unaizungumza kwenye Zaburi ya 69.
Tito, utafutie andiko. Ndiyo.
Najaribu kuangalia mstari wa 20 na mstari wa 20. Na Mungu anasema laumu imenivunja moyo, nami ninaugua sana, nikangoja aje wa kunihurumia, wala hakuna, na wa kunifariji wala sikumuona mtu.
Hakuonekana. Yeah.
Ndio maana mimi huwa napenda kunyamaza, yaani sina habari ya kushtaki shtaki, kwa sababu hakuna mwanadamu ambaye anaweza kunifariji.
Ndo hicho ili nimetoka kuongea, yani unajua Mungu atusaidie.
Yaani hakuna mwanadamu ambaye anaweza kufanyaje kukufariji, kwa sababu mwanadamu yupi ambao unaweza kafikiri kwamba huyu atanitia moyo, huyu atanifariji?
Kumbe ndo
Unajuaje? Kwa sababu inaweza kaa yeye ndo mshirika, au inaweza kaa yeye ndo namba moja, inaweza kaa ndo kundi moja.
ni kundi moja na yule aliyeleta hizo ajenda za uharibifu.
Ehe. Kwa hiyo yani mara nyingi sana kitu kikikuumiza, piga magoti, au namwambia baba mtazamaji, yani kitu kikikuumiza, cha kwanza usimkimbizie mwanadamu. Cha kwanza hebu piga magoti, mweleze Mungu, lia na Mungu wako alo hai. Mungu anasikia. Kama ni kitu ambacho nataka kukitoa ndani, nataka kukizungumzia, basi Mungu atakwambia zungumza na huyu hapa.
Ila huwezi kuzungumza na kila mtu. Unaweza kuzungumza kwa ukaenda kuzungumza na wakala mwenyewe, utajuaje?
Ya, ndo, yani ndo sasa umemwaga taarifa zako.
Unakuwa umemwaga taarifa zako, nazidi kumpa zaidi. Vipi, ameumia mwenzenu, vipi huko, yani huyo, yani
Ameumia na taarifa zinaendelea, ameumia, inaonekana hiki kitu bwana, asilimia kadhaa faida.
wewe unakuta kuwapa kama faida au kuendelea kuwapa mbinu zingine, au unaendelea kuruhusu mlango mwingine waendelee kukupiga au kukumiza zaidi. Kwa hiyo usiruhusu, piga magoti, mwambie Mungu kuna moja, kuna mbili, kuna tatu. Lakini tu Mungu amesema hivi, tuwe pia wavumilivu. Yani katika shida, katika machungu unayepita, uvumilivu lazima uwepo ndani yako. Usipokuwa mvumilivu, hakika ni ngumu sana. Sawa na mwanamke ambaye anaumwa uchungu, usipokuwa mvumilivu utazaa mtoto kweli?
Sio rahisi.
Mwisho wa siku utakuta umeua. Sababu nakumbuka na wakati najifungua mtoto wa kwanza, kuna mimi nikawa nilivyokuwa niko pale hodi nasikia uchungu, ila nikahisi labda utakuja ule ambaye ndo wenyewe zaidi, kwa sababu nikimwangalia huyu nilomkuta hapa, yani anavyohangaika, acha kabisa.
Konki. Konki. Anaruka. Mimi nilikutana na mtu anaruka, nikasema na mimi kumbe hatua ya kuruka nitaifikia.
Sasa yafikia mahali ndo anasababisha manesi wanaanza kumchapa.
Irene, unaenda wapi huko? Unaenda wapi huko?
Ndo nazungumzia habari ya uchungu kutokuvumilia.
Irene.
Nimetolea mfano hadi kwa sisi wanawake.
Uchungu umeenda mbali. Uchungu umeenda mbali Irene.
Kwa uvumilivu ule wako, yaani sisi hapa unavumilia mpaka kesho unampata yule mtoto, umepitia maumivu makali ambaye yani wewe yani ni ya kwako unayasikia mwenyewe ndani.
Sasa haya ya kuambiwa mchawi ndio ya kuweza kukutikisa.
Hata huyu daktari wako hapa, wote waliokuzunguka hawayasikia hayo maumivu, lakini wewe maumivu mwenyewe ndo unayasikia.
Hajui chochote, hana anachokielewa kwa namna unavyoumia.
Sasa uvumilivu ule unapovumilia pale kwa hizo dakika kadhaa au kwa hiyo lisaa moja,
Kama umeweza leo ukiambiwa mjinga utaenda kushauti, kwa nini mnaniita mjinga?
hamna kitu.
Kwa nini mnafanya nini? Unaanzia wapi?
Kwa hiyo lazima tuvumilie, kwa sababu tusipovumilia
Na ndio maana tumeambiwa tunda la Roho la kiasi linatupa namna ya kujitawala, kujisimamia, kujiongoza na kujidhibiti nafsi zetu.
Sasa hata kama unajua kwamba nimeonewa, usijitawale sana. Ukijitawala sana unasema nimeonewa, ukajitawala sana kutaka kuvuruga, yani ukaona kama mimi ndo nimekosewa, unaweza kujikuta
Na unavyosema sana Irene, kama vile unatafuta kujionea huruma, yani watu wakuonea huruma, si ndio?
Kwa sasa unaweza kujikuta kwamba wewe kumbe umeharibu tena, yani wewe umekosewa, lakini wewe tena ukajikuta umekosea tena. Kwa hiyo lazima tuwe wavumilivu, lazima tuwe wavumilivu.
Ni hatari hapo, ya, ni hatari ya. Ulisema neno toka mwanzo wa hili somo, ulisema ili tunda la Roho, hivi vitu haviachani. Naendelea kukuelewa, na kwa vile tunalimaliza naendelea na nimekuelewa sana.
Na bado naendelea kurudisha kuanzia mwanzoni.
Yani, ya, na kurudi kwa sababu niliongea toka mwanzo ukasema nikiangalia hiki kitu naona hivi vitu vinatembea pamoja. Sasa nilikusikiliza kibinadamu kama vile niliacha pale, lakini tunavyoendelea kwenda kuna namna naona haviachani.
Haviachani.
Haviachani. Bwana asifiwe.
Sawa sawa. Amen.
Tito umemwona au ni Tito 1:7-8?
Umeniambia nitafute Tito.
Ngoja niisome, nimeiona. Maandiko matakatifu yanasema, maana imempasa askofu awe mtu asiyeshtakiwa neno, kwa kuwa ni wakili wa Mungu, asiwe mtu wa kujipendeza nafsi yake, asiwe mwepesi wa hasira, asiwe mlevi wala mgomvi, asiwe mpenda mapato ya aibu. 8 anasema, bali awe mkaribishaji, mpenda wema, mwenye kiasi, mwenye haki, mtakatifu, mwenye kudhibiti nafsi yake. Bwana asifiwe.
Amen.
Bwana asifiwe sana.
Amina. Yaani hapo kwa kweli hapo ni kazi.
Tumeshiba.
Hapo nazungumzia habari askofu au nani, ni watumishi wa Mungu.
Ni watumishi wa Mungu.
Yaani Mungu anachozungumza hapa ni watumishi wa Mungu. Anasema hivi hivyo na vijana. Tito ngapi?
Tito 1:7-8.
Hapo maneno hapo anavyozungumza ni sehemu ambayo ni pana sana, au ni maneno ambayo ni mazito sana. Ujumbe huu au tuseme nini?
Unatuhusu wote.
Yaani ujumbe unahusu watumishi wote, kwa sababu mmeambiwa maana imempasa askofu awe mtu asiyeshtakiwa, kwa sababu yeye ni mwanadamu.
Unatuhusu wote, Irene. Wote.
Si umeelewa?
Yes. Yeah.
Kwa hiyo kwa nini ushtakiwe?
Kuna something umekosea.
Kwa sababu kumbe wewe wanatakiwa waje watu washtaki kwako. Wewe umekaa kama nani?
Kiongozi.
Kama kiongozi au tuseme kama hakimu. Kija katika
Mwakilishi wao, kiongozi wao, mkubwa wao.
Sasa shida inakuja pale.
Labda unaweza katoka unashtakiwa kitu ambacho kitakuumiza kibinadamu, labda kinahusiana na habari ya mazingira nyumbani kwako au nyumbani au kanisani, si umeelewa?
Mm. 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 Nakuelewa.
Sasa usipokuwa na kiasi, utaanza kunyosha kidole kwa huyu ambaye mambo fulani moja mbili tatu, hujataka kuwa una utulivu kuchunguza ni kwa nini amefanya hivi.
Sasa samahani Irene, nataka nielewe kitu hapo. Yaani mtu amekuja kwako wewe
Kunishtakia sasa.
kukushtakia, tuseme let's say wewe ni askofu, mtu amekuja kukushtakia au nataka ni
Mfano mimi ndo labda ndo nivae nani mfano huo kwa muda, mimi ndo askofu, anakuja mtu kunishtakia.
ndio. Mm.
Sasa anapokuja wewe Beatrice unakuja kunishtakia hoja fulani kuna moja mbili tatu, lakini unaponishtakia labda wote mko ndani ya usharika wangu, lakini wote si nisemeje, na wafahamu pia.
Ndio, ndio.
Afu wewe unakuja kunishtakia fulani amefanya moja mbili tatu, na hicho alichokifanya hapa yani hakijakuumiza wewe peke yako, kitanumiza na mimi askofu.
Mm.
Si umeelewa?
Nakuelewa.
Sasa mimi hapa ni mwanadamu.
Ndio.
Kwa hiyo ni moja kwa moja badala ya kulifanyia kazi taratibu, nika hivi kwa nini Beatrice amefanya hili kosa la wazi namna hiyo, na anajua kabisa so yani haliruhusiwi wala halipendezi kabisa kwa yeye Mkristo au kwa yeye mtumishi, yani kwa nini amefanya hivi?
Okay. Mm. Mm, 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 mm.
Badala ya kuchukua hatua ya kumchunguza kiupole kiutaratibu, unaanza kuraruka au unaanza kufanyaje, kumhukumu au kumfokea ama kumgombeza ama kutoa hukumu kabla hatujamuuliza chochote.
Okay.
Kama naeleweka hapo?
Mimi kama naanza kukuelewa.
Kama unaanza kunielewa sasa, tayari mimi hapa nitakuwa na makosa, kwa nini naanza kumhukumu na taarifa ambayo nimepewa na mtu mwingine?
E,
Yaani naanza kumhukumu huyu kwa taarifa ambayo amenipa mimi, najuaje kama ni za kweli?
mimi Irene, kwetu kuna neno naomba niliseme.
Sema.
Sisi kwetu kuna neno wanasema, inawezekana watu wasilielewe, lakini ngoja basi niliweke kwa Kiswahili.
Sawa.
Wanasema uhukumu aliyeloga na aliyelogwa, umuhukumu aliyeloga na aliyelogwa.
Nilielewa.
Nishai kulisema nafikiri. Irene, mimi nakuloga. Kwa nini nakuloga? Ina maana unihukumu mimi niliyeloga na wewe uliyelogwa. Inawezekana paka unaelewa maana yake. Kwa hiyo hicho unachokisema
Ndio maana nakwambia hivi sasa, sawa. Mimi ninapokuja hapa sio kwamba wewe unapokuja kunishtakia nikaona wewe ndo mzuri, wewe ndo huna makosa, huyu ndo ana makosa peke yake.
ndo hicho, ndo maana ya hili neno, yaani umuhukumu aliyeloga na aliyelogwa.
Na hisi niliweke. Kwa hiyo sasa, kwa maana hiyo unachotakiwa tu usianze kuhukumu kabla hujaanza kufanyaje, hujaanza kuchunguza.
Yes. Yeah.
Kama ndio labda ni mfano labda ameiba. Sawa, kwa nini hajaibe kanisani? Yaani sababu kubwa ambacho kinamsababisha kuja kuiba ni kitu gani? Na aliokuja kuiba sio kwamba ametoka mbali, ni humo humo na ni msharika na ni kila, yani anaelewa. Kwa mfano unaweza kukuta kesi nyingi za kuiba labda pesa kanisani.
Mm.
Anaiba pesa kanisani mtu kutoka nje.
Mm.
Ni wa mle mle.
Ila sisi siku moja alitoka nje, alibeba kapu kanisani. Alitoka nje, alitutegea tumetoka nje, ibada imeisha, akapita, akatoka na kapu.
Nacheka tafsiri mazuri. Akapita lakini unaweza kukuta huyo mtu si mgeni.
Mm. Of course inawezekana, inawezekana
Si mgeni kabisa. Maana huwezi, yani huwezi, mtu hawezi kuja kutoka vile kuja kusema kanisani si mgeni.
bila kujua mazingira kwamba anajua
Kwa sababu unaweza kaa yule ameshakuja amesali na nyie karibia labda Jumapili.
zaidi ya miezi hata mitatu atimize azma yake.
Ehe. Kumbe anasali na nyie anataka kufanyaje?
Kuna kitu anapiga
Kuna kitu anakitafuta. Sasa amepata mwanya akajua, hawa watu wanakuwaga
hapa, hawa watu kumbe wanatokaga wote, hakuna anayebaki.
anatokaga wote, hakuna ibaki, ngoja nizibebe.
Nizibebe, akaondoka nazo bwana, kapu lote.
Na ndivyo ilivyo, kwa sababu sasa mkimaliza ibada mnatoka wote shu, mnaenda kumaliza ibada kule nje.
Aliondoka na kapu ile.
Halo.
Mm.
Mnarudi madhabahuni kuchukua zaka kanisa, hamna sadaka.
Ala. Alafu sasa kama si yani hapo kama nakuelewa tena. Aisiwe mbona nakuelewaga baada ya dakika kadhaa. Kwa sababu alibeba kapu lililokuwa na, unajua kuna katika makapu kuna kapu ambalo lina, unanielewa?
Yaani katika makapu kuna makapu yanatofautiana sadaka.
Ndio hicho ninachosema.
Kwa sababu zambe sadaka kumshukuru Mungu, labda kwa mwisho wa wiki tunamshukuru Mungu.
Na
Kwa hiyo nitamshukuru kwa jinsi ninavyojisikia.
yeah.
Yaani pale kwenye shukuru hakuna mtu ambaye hata
Kwa hiyo inawezekana kuna namna hata makapu inawezekana alikuwa anayapiga.
anajua.
Nimekuelewa. Yani maana yangu maana
Labda hata mwisho wa mwezi, jamani, mwisho wa mwezi tuna bahasha zetu zimenona.
sasa kwenye bahasha atateseka, kwenye bahasha mpaka akatoe.
Zaka
Yeye alibeba kapu lile ambalo lilikuwa kama vile alilisoma hiyo miezi yake miwili mitatu aliyokuwa anasali.
lenyewe.
Nimekuelewa. Yani kuna namna unanifunguaga sana.
Ndio naambiaga mwizi hawezi kuja kuiba pasipo kuona anaenda kuiba nini ndani, kwa sababu mtu mpaka hajatumia nguvu ya kutokulala, nguvu Ya kujitoa nafsi yake.
Yeah. Mm.
Unajua kwenda kuiba mtu amejitoa, kwa sababu anajua kuna kupona na kuna kufa.
Ni ngumu sana. Amejitoa, amejitoa. Na ukufa. Ana mawili.
Kwa hiyo sio ukiona hivyo unajua kuna kitu ambacho amekidhamiria ambacho nakiona lazima nikipambanie mpaka nikipate. Lakini tufanye nini juu ya hili? Kwa sababu naona tumeliongelea yani habari ya wizi kanisani, yani sio imekuwaje?
Ni yani, unajua kwanza kuna vitu vingine ambavyo Mungu amevikataza, amevikataza kabisa. Tumeambiwa tusiibe, mpaka unaenda kuiba ni kwenda kumkosea Mungu tu Irene. Au tunatafuta hukumu ambazo yani hatuna mahali pa kuzikwepea. Neno limesema tusiibe, siko kwenye amri.
Lakini unaibaje ndani ya nyumba ya Mungu? Wenzio wamekuja na yani huyu mtu anaelewa kweli?
Alafu Irene, huyu anajitafutia, Irene, huyu anajitafutia hukumu yake, anajitafutia matatizo kwa sababu wewe Irene umebeba sadaka huko umeipeleka, huyu anakuja anabeba kapu anaondokana hivi.
Kwa sababu mtu amekuja Mimi ya mtu anakuja labda mtu amekuja labda ana kansa, anamwambia Mungu, nabeba sadaka hii ninavyoiachilia pale kwenye ile madhabahu, nimeiachilia na hii kansa nisiondoke naye tena, ikitoka kanisani iwe mzima.
Baba na ugonjwa kansa, nimeachilia na hii sukari, nimeachilia na hii roho ya madeni, nimeachilia na nini, yani anaachilia vyote, alafu wewe unaenda kubeba.
Aya, huyu mwingine ameenda ehe.
Irene, huko tusiende mdogo wangu, huko tusiende. Sisi tunachotaka watu tuwe na kiasi.
Ah, sawa. Ah, twende twende.
Bwana asifiwe.
Amina.
Tunda la kiasi limekusudiwa limwezeshe Mkristo kujitawala katika mambo yafuatayo.
Mm.
Nililisema lakini nalirudia tena.
Mm.
Moja, kujitawala hasira binafsi. Irene, leo watu wa Mungu tuna hasira sana, tuna hasira sana, lakini tunaambiwa tujitawale wenye hasira binafsi, yaani tusiwe na hasira za kupitiliza kama andiko lilivyotuambia, muwe na hasira lakini msitende dhambi.
Mm. Mm. Dhambi.
Kwa hiyo yani tusiwe na hasira ya kupitiliza, ya mwezi, ya wiki, ya miaka, ya sijui nini, yote yani inatafuta nini hiyo hasira?
Mm.
Bado inakusumbua kwa ajili ya nini? Ina maana we neno hauna. Kama unabeba hasira ya mwezi, mwaka, nini, neno hauna. Kama una neno huwezi ukabeba hiyo hasira.
Kuna vitu vingine ambavyo ni hasira, inaweza kawa ni hasira, inaweza kawa ni roho ya uchungu ambayo umeibeba ndani yako.
Uchungu ni hasira, uchungu ni hasira ya.
Uchungu ni hasira, inategemea na tukio ambao kosa ambao umefanyiwa ama kile ambacho umeshuhudia kikakuumiza. Kuna vingine unakuta wanavumilia lakini havivumiliki, vinakuwa yani vinakunyong'onyesha ndani, kwa sababu kila mtu na jinsi anavyopitia, kila mtu na jaribu lake kwenye familia. Mwingine jaribu ambalo lipo bado liendelea kuishi jaribu, alafu kuja kumwambia mtu vumilia, usiwe na uchungu ndani, anakwambia najitahidi sana, lakini nafanyaje, nashindwa.
Nashindwa.
Kwa sababu ni kama vile kidonda. Mtu kidonda kikiwa kimeshaanza kukauka kauka, unakuja ninapita kitu kijiti au ni kama moto, kidonda cha moto, unakuja kushangaa kitu cha moto kinapita tena pale, kinaendelea kuamsha kile kidonda kisifanyaje, kisiendelee kupona. Ndivyo ilivyo. Mtu anaishi na jaribu, anaendelea kuliona maumivu ndani anayo. Kwa hiyo ukimwambia mtu vua yale maumivu, anambia sawa, vua, labda avue, labda mbadilishe mazingira. Labda unambadilishaje mazingira, labda ndio usikute ndo maisha yake. Yani sio kama naeleweka.
Mimi nakuelewa Irene, nakuelewa vizuri.
Yani
Ninachoweza kukwambia,
mm.
unajua huyu Yesu ni mwanzo na mwisho, Alfa na Omega.
Mm.
Na alichotuambia kama tukiamua kwenda nacho tutavuka Irene.
Mm.
Alituita na alijua tunapita wapi.
Mm.
Alisema njooni kwangu nyinyi nyote msumbuka. Umeumizwa ndio, umefanywaje ndio, umeteseka ndio, umeraruliwa nafsi ndio, wapi pa kwenda?
Mm. Mm. Ni kwa kumkimbilia Yesu, kwa sababu nakumbuka siku moja nilikuwa napiga story na rafiki yangu mmoja, story za huko tulikotokaga huko, anakwambia alimuumiza mtu, hakujua kipindi hicho kama anamuumiza kiasi hicho.
Ndio, ndio.
Alivyoingia kwenye ndoa, kwenye familia, akawa anateseka na yenyewe na uzao, hajapata watoto kwenye ndoa, ndo akaanza kukumbuka kwamba kumbe maumivu anayepitia na yeye kumbe alisababishaga maumivu kwa mtu fulani. Anakuambia yani, si niseme si niliache, ndio nilikuwa nataka yani nataka kuzungumzia kiwango cha maumivu ambayo mtu anasikia.
Ndio.
Baba anaamua kuwa na mtu nje ambaye mtu mwenyewe ndio kawa ni huyu ambaye mtu tulikuwa anazungumza naye. Nipigia story ya kipindi hicho. Kwa maana hiyo yani yeye amethaminiwa kuliko huyu mama wa ndani. Lakini mama pia na watoto wake. Kwa Kwa hiyo ifikia mwisho wa siku huyu binti akawa analetwa kwenye nyumba, baba anamleta kwenye nyumba, mama husemi kitu,
Mama anajua kwamba huyu mtu ni okay, anaelewa.
ni anaelewa.
Okay.
Kwa hiyo mwisho wa siku sasa ule ugomvi, yani ule ugomvi sasa ukawa unaendelea. Mama mwisho wa siku akahama nyumba, akawa analala nyumba ya nje ya vijana.
Mm. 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 Mm.
Lakini mwisho wa siku huyu binti akawa ameenda tena na nyumbani pale sasa. Ina maana nyumba ile kubwa sasa ikawa ni nyumba kama ni ya kwake sasa, na huyu baba, huyu mama nyumba ya nje, na ameambiwa tusionane, yani kama vile wameachana, lakini wewe baki kwenye nyumba ya nje kule wa vijana.
Mm.
Lakini ana watoto wakubwa, watoto wameitwa kwa ajili ya kutambulishwa kwamba huyu hapa ndo mama yenu.
Ndio, ndio. Mm. Mm.
Sasa watoto
Hawakuelewa somo.
hawawezi kubishana na baba kwa sababu baba anaonekana ni mtu mkali sana, ni mtu mwenye mamlaka pia.
Yes. Mm. Mm. Mm.
Huwezi kubishana nao.
Mm.
Kwa hiyo wakabaki kushangaa, lakini kikubwa ambacho anasema bado kinaendelea kumuumiza, ambacho anakuja kushangaa, yani mkeni ni Mungu amemshikilia mali, si nisemeje, amemshikilia uzao naye apate maumivu kutoka kwa sababu kutokana na jinsi alivyokuwa anafanya ile tabia, yani tuseme yale matendo yake yale.
Kuelewa. Mm.
Kwa sababu mtoto mkubwa wa kiume anamrua pasha maji ampashie, kwa sababu ile sehemu huu mkoa wa baridi kidogo. Kwa hiyo ambandike maji afanyeje kwa ajili ya mama yake huyo mdogo sasa.
Mdogo, yeah.
Ehe, amemrua amchemshia maji ya kuoga.
Mm. Sasa baba ndo anayetoa hiyo
Baba ndo anayetoa amri. Lakini pale kulikuwa kuna mdogo yake ambaye ni wifi mtu na huyu mama ambaye anaishi chumba cha nje. Akaamriwa pia na yeye apike kwa ajili ya kupika cha huyo.
chakula cha huyo.
Lakini katika kupika
Kwani Mm.
yani yeye mimi, yani huyu mlengwa sasa, huyu binti anaona kama vile yule mama alikuwa anaongea na huyo binti, yani wifi mtu sasa anatoka anaongea naye, kuna anazungumza, kuna moja mbili, kuna moja mbili, Akasikia uzito kuja kula kile chakula, akahisi kama yule huyu mama anaweza akamwambia huyu binti afanye kitu kibaya kwenye chakula. Akamwambia chakula kikoiva, akamwambia mimi siko tayari kula hichi chakula, unataka nini? Akamwambia nataka kitu fulani. Baba ndo akawasha gari akasema, baba ngoja ngoja, wakati unaoga si unafanyaje? Ngoja nikakutafutia chakula kingine, kama umeona hiki una wasiwasi nacho, ngoja nikachukue chakula.
Una wasiwasi nacho. Mm. Mm. Mm.
Alivyoondoka yule baba, mama yule hajavumilia, akachukua kisu, anasema mimi lazima leo kieleweke, naua na mimi najua nitauawa, siwezi kuvumilia haya maumivu hivi, naona nyumba ni ya kwangu, hadi watoto wangu, mtoto wa kiume naamriwa kupasha maji, kumpashia huyu
Mm. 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 Mm.
ana nini hasa?
Mm.
Akachukua kisu. Bahati nzuri watoto wake walimuona. Walipofika pale, mama, mama, acha, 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 acha.
Hapana, usifanye. Mm.
Mama kazuiliwa na watoto, karudishwa kwenye chumba cha nje,
Mm.
binti akabaki kidogo, akarudi baba
Mm. Na take away yake.
chakula chake.
Mm.
Vipi, mke wako alitaka kunichoma kisu? Nikutaka kuchoma kisu kwa ameingia humo ndani, yeye ameingia humo ndani.
Unasemaje? Silimzuia.
Wakaitwa, we mama anataka kumchoma kisu. Tumemzuia baba hajamgusa, tumemzuia hajamgusa. Wewe ulikuwa tumemzuia hajamgusa.
Baba haelewi.
Kwa nini anataka kumchoma? Baba akaanza kumpiga yule mwanamke.
Mm.
Unaambiwa hakuna mtu anaweza kumwamua
Mm.
kwa sababu wanasema ana nini cha moto au ana nini.
Mm, mm, cha moto.
Yule dada anasema yule mama alipigwa kwa muda mrefu kwa sababu akajifungia, watoto hawaruhusiwi kufungua ule mlango. Kumbe yule baba alikuwa tayari ni jioni.
Okay.
Ina maana heka heka zote hizo tayari usiku kwenye saa mbili mbili, kwa sababu alikuwa ilikuwa majira saa 11 mpaka aenda kutafuta chakula nini nini mtoto zote. Anasema sio ilikuwa ni saa 2, sio ilikuwa ni saa ngapi, ilikuwa tayari giza limeshaingia.
Ndio. Mm.
Anasema yule mama alipigwa alafu akaburuzwa. Yule baba alimwambia toka. Hataki kutoka, yule mama akamburuza. Fungua geti kaenda kumdumbukiza kwenye nani la taka, kwenye shimo la taka.
Mm. Mm.
Yule mama akajibaruza, kapambana akatoka.
Mm. Watoto wako wapi?
Watoto si nilikuwa ni wako wamefungiwa, si waliambiwa kutoka, si imekuwaje pale sijui.
Okay, okay. Itakuwa walifungiwa, itakuwa walifungiwa.
Sasa ile maumivu upepo baadaye ndo kwa yule mama si alirudi ndani, si ikawaje sijui. Lakini yeye mimi nikamuuliza swali, ulilala humo ndani? Sema nililala mpaka asubuhi kaondoka zake. Sababu ina maana ni sehemu ambayo ina maana ametoka mkoa mwingine kwenda mkoa mwingine. Yaani nikamwambia kwa kweli ulikuwa na roho ngumu. Yaani roho ngumu iliyopitiliza.
Sasa ndo baadaye yeye alikuwa anafurahia kipindi hicho, Yesu ndo mzuri, Yesu ndo anapendwa kuliko huyu. Yule mama kuna kitu alikitamka kwa maumivu makali. Alimwambia si maumivu unayopitia utakuja kupitia mara mbili yake, sio? Alimwambiaje sijui?
Yes, yeah. Hawezi kuacha kulitamka
Kuna kitu ambacho alimtamkia pale. Ni kweli alikuja kupitia maumivu ambaye si mazuri.
ya yule mama cha mtoto.
Maumivu ni makali. Yule dada mpaka leo hajapata mtoto.
Unaanzia wapi?
Hajapata.
Yaani Irene, tunajiroga wenyewe.
Kwa unaweza kujikuta kwamba yani ni maumivu. Sasa unaweza ndio nilikuwa nakwambia kuna maumivu ambayo unaweza kukuta kweli unavumilia, lakini kuna maumivu ambayo hayavumiliki.
Na
Yaani unaona kabisa ndoa yangu imekufa kwa ajili ya huyu binti.
ndio
Watoto wangu wanaishi wakati mgumu kwa ajili ya huyu binti. Yaani siishi tena kwenye nyumba yangu nzuri kwa ajili ya huyu binti.
Na mume wangu kwa ajili ya huyu.
Yaani unamwangalia mtu na wala yani na yeye wala hakuogopi wala nini. Yaani kwa sababu tu anapewa kipaumbele anaona yani utanifanya nini?
Yeah.
Yaani utanifanyia nini? Yaani huna lolote, yani huwezi kuzungumza chochote. Afu mbaya zaidi unaweza kukuta yani chumba chako kitanda chako kile ndio huko chumba cha nje yani kuna maumivu ambayo hayaelezeki.
Irene. Yes, Yaani Irene na hayaelezeki, lakini ndo maana Yesu alituambia njooni. Yesu hataki masanduku, hataki mabegi, anataka hayo. Ni masumbufu hayo Irene, ni mizigo hiyo Irene, huwezi kumtulia mtu kwanza, sijui nikuelezeje.
Mizigo ya moyoni.
Ndio maana anasema nitwikeni mimi fadhaa zenu. Hizo ndo fadhaa anazozitaka, sababu Irene umeaibishwa, umedhalilishwa, eh? Tena mume wako wa madhabahuni,
Mimi nikamwambia sijui, yani ni kweli tu uzuri tu ndio huyu baba afikie mpaka hapa, kwa kuna kitu kingine ambacho kilikuwa nyuma pazia.
hata kama kipo
Akasema kulikuwa kuna kitu kingine kwa sababu yeye alilelewa na mama mdogo. Kwa hiyo mama mdogo akajikuta na ana heka zake fulani hivi. Kwa hiyo sasa anasema yeye alikuwa amefundishwa vitu vilikuwa viko kama vitatu. Kuna vya kumpaka kwenye mkono, kwa hiyo ukimpa mkono umeisha. Kuna siku ya kufanyaje? Yaani mtu anajia na kakuelezea vitu, unaweza kashangaa, kumbe haikuwa ufahamu huyu baba, alikuwa sio akili yake, ilikuwa ni akili ya kukamatwa.
Yani ukachoka na ya kukamatwa. Na mimi ninachoweza kukwambia Irene, ili neno huwa nalisema maeneo mengi, shetani hawezi kukamata masaa 24. Ndio maana we mara ngapi umeletewa watu hapa?
Kabisa.
Ina maana mpaka amepata ufahamu wa yeye kuja hapa ujue.
Kuja kwenye maombi ndio kufunguliwa kwake.
Kwa hiyo shetani hawezi kukamata masaa 20. Kuna time anakuachia. Sasa ile time ya kukuachia ndo kuna namna unajielewa. Huwezi kukamata hata kama ni dawa za wapi za namna gani. Yaani tumekutana na huko, sio tumeenda. Tumekutana na mengi. Lakini Yesu anasema njooni kwangu nyinyi nyote msumbukao na kulemewa na mizigo. Ndo kama hiyo, mwanaume amechukuliwa na unaona umepigwa, umevuliwa nguo. Kuna mwingine aliniambia amevuliwa nguo, ameachwa uchi mbele ya watoto. Hebu niambie, amedhalilishwa kiasi gani?
Ni mwanamke, roho ya aibu.
Roho ya aibu, watoto wako, eh? Baba akili na maana, eh? Lakini
Kwa sababu ukigundua kwamba yeye ni issue, yani huyu ni shetani, unatakiwa umshughulikie rohoni. Sasa huyu mama, huyu dada alipokuwa ananisimulia, ina maana huyu mama alikuwa hayuko rohoni.
yes,
Yaani amebeba vitu vyake mwilini, anaumia, yani hivyo, ngoja kama atanionea huruma.
ana maumivu yake ya mwilini, ni moyo unachoma, ni nini. Hata huyu Yesu sijui kama ana habari naye, ndo wale tunaenda kanisani na kurudi, unaona tunahudhuria.
Lakini kama ndio viko kwa baba, katika jina la Yesu, kila roho iliyotumwa mahali pa siri za fulani kokote uliko kamatwa na kuvua, rudisha fahamu, achilia moto piti.
Baba, imeandikwa ndoa na iheshimiwe na watu wote. Huyu anayeingia kuvamia ndoa yangu katika jina la Yesu, Baba kutana naye, ingilia kati, usinyamaze, usipo eh? Sasa ndo shida, watu neno hatuna Irene. Ndio maana mimi natamani yani nini ningekuwa na sijui nifanyeje, yani natamani neno tulijue.
Ndio maana huwa anasema kwamba kila kinachokuja mwilini kimeanzia rohoni.
Ndio starting point ni rohoni.
Kwa sababu nakumbuka siku moja nimeenda hospitali. Ndio maana kuna siku moja unaweza kujikuta kwamba umeenda hospitali, kumbe kama vile Mungu amekupeleka kwenda kufanya huduma pasipo mwenyewe kujua. Kujiza mimi nilivyokuwa na umu. Kwanza nilikuwa nimempeleka mtoto. Mtoto mwenyewe yani nikafika pale amechangamka, yani kupima, yani hakieleweki. Tumebaki kukaa kusubiri majibu.
Kumbe kuna ajenda.
Anakunywa zake juisi hapo yuko tu. Akaja mama, nimleta, sio ni mamake mzazi, sijajua na sikujua mpaka leo. Alipokuja, yani katika pale kuandikisha pale, lakini yeye alikuwa mzima wa afya, amewa mpeleke mgonjwa chooni kuchukua mkojo, yani kuna hatua kidogo pale.
Okay. Ndio.
Alipofika pale kama vile amejisikia hali ya tofauti kidogo. Kwa Kwa hiyo mpaka aje hapa kama vile anajiburuza. Kwa hiyo alivyokuwa amekuja hapa kwenye kabla hajafika hapo kwenye nini wanaita maabara, sio kupeleka vipimo pale sasa, akaanguka pale.
Maabara. Okay.
Alipoanguka akawa hoi sasa, yani kama yani ikawa hoi sasa, wakambeba pale ndo wakamleta hata kwa daktari. Kwa najiuliza, siku alikuwa namwangalia alikuwa ni mzima, nilikuwa namuuliza kwani mfanya? Akasema ana mshangaa, sio ilikuwa ni mume wake, sio ni nani wake, sio ilikuwa ni mtu naye, labda alikuwa yuko jirani naye pale, akaanza kunielezea. Yani alikuwa mzima kabisa pale, ndo alikuwa amepita yule mgonjwa, yule ndo mgonjwa, yule alikuwa ni mzima kabisa pale, ashangaa.
Sijui hiki ni nini.
Yani unajua ni ila mauti, yani ndo kama mauti inamkata, yani hayupo pale.
Okay. Naelekea kuishia.
Akasema hapana, ni nini, ni kitu gani hiki sasa? Wanampima, yani yule mgonjwa ambaye alikutwa yuko na daktari ibidi atolewe ili amwangalie huyu sasa.
Sasa imekuwa emergency.
Alo, sikuvumilia.
Kaingia mtumishi wa Mungu, sabufa la Bwana.
Sikuvumilia, nikasema hapa ndani kwangu nasikia amka. Ndani kwangu nasikia amka, kwa sababu nilikuwa ni hospitali ya masista.
Yeah.
Yule alikuwa pale alikuwa na sister. Alipoona ile hali, sister kama akaanza kufanyaje? Kuombaomba pale.
Okay.
Kuombaomba pale, nikasema huyu sister sasa ndo ananiambia karibu, kumbe maombi yanaruhusiwa humu ndani. Nikaingia, nikamwacha mtoto hapo nje, nikamwambia tulia hapa, nikamwambia tulia hapa hapa.
Nakuja. Usiende kokote.
Ambia sawa. Nimefika pale mimi nikaanza kuuliza anaitwa nani? Nikamuuliza na wewe sikiliza, kamuuliza baba alikuwa amezungumza pale, anaitwa nani?
Anaitwa nani?
Akaniambia jina. Nilichokifanya hapa naanza kupiga hapa. Nikamwambia sikiliza wewe. Kokote ulikochukuliwa rudi hapa.
Haya, rudi haraka.
Nikaanza kuomba maombi kurudisha, daktari baki kushangaa. Yani sitaki kusemeshwa na daktari, sitaki kusemeshwa na yeyote. Ninachojua tu hapo hivi mimi naomba na huyo mtu. Niliomba maombi ya kumwamsha yule mtu, nikamwambia nakurudisha kokote ulikoshikilia. Nakurudi, na nimesema rudi. Akaanza kusema hivi. Akaanza kufanya hivi, akaanza kufanya hivi, akaanza kufanya hivi.
Asante Yesu, asante Yesu.
Daktari alibaki kushangaa. Unajua daktari alishangaa akabaki na maombi ndo alimwamsha yule mama.
Na Irene Yes. Vinginevyo alikuwa anaondoka.
Akaanza kupimwa, hamna kitu, labda pressure, hamna kitu.
Hakuna cha pressure wala nini, alikuwa anaondoka.
Basi na wewe labda uje upime damu, hakuna kitu.
Huna shida.
Nikasema huyu alivamiwa.
Na Bwana alikupeleka kule for the purpose.
Na nasema huo Mungu nataka kuna namna ameniambia wewe nenda hospitali.
Nenda hospitali.
Nikasema huyo mtoto.
Huyu mtoto wewe nenda. Kuna mtu wangu kule.
Kwa hiyo ni kitu ambacho nasema oh, mimi mwenyewe nasema huyu sio kutibiwa mwilini huyu.
Ni wa rohoni.
Huyu anatakiwa nianze rohoni hata kama yani lazima niombe Mungu. Ninao. Nikasema Mungu, baadaye nikasema hivi ujasiri ulitoka wapi?
Hivi. Alafu unaweza ukajishangaa jamani, hivi mimi.
Amina.
Bwana asifiwe.
Amen.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Irene, kujitawala kutokana na tamaa ya vitu vya ulimwengu vinavyowavuta watu na kuwatoa kwenye wokovu. Kwa lugha nyingine, tunda la kiasi litamsaidia Mkristu kuridhika. Unaweza kuiona Timotheo wa kwanza, au ngoja niisome, nafikiri nimeiona haraka. Timotheo wa kwanza 6:6-11. Timotheo wa kwanza 6:6-11, maandiko yanasema, walakini utauwa pamoja na kuridhika ni faida kubwa. Kwa maana hatukuja na kitu duniani, tena hatuwezi kutoka na kitu. Ila tukiwa na chakula na nguo tutaridhika na vitu hivyo. Lakini hao watakaokuwa na mali huanguka katika majaribu na tanzi na tamaa nyingi zisizo na maana zenye kudhuru, ziwatosazo wanadamu katika upotevu na uharibifu. Maana shina moja la mabaya ya kila namna ni kupenda fedha, ambayo wengi hali wakiitamani hiyo wamefarakana na imani na kujichoma na maumivu mengi.
Ndivyo ilivyo.
Bali wewe mtu wa Mungu uyakimbie mambo hayo, ukafuate haki, utauwa, imani, upendo, saburi na upole.
Hasa ukiwa na fedha hapo unakimbilia kwenda kumwomba Mungu kwenye lipi? Ndio kiburi cha wanadamu hapa sema.
Utakuwa kama
Kama yule mama kuna siku moja nilitoa ushuhuda hapa. Tunaona yani fedha ipo, na biashara inaenda. Yani hakuna kitu ambacho kimekaa vurugu vurugu, umetulia tu. Huna muda wa kupiga goti kumshukuru Mungu, huna muda wa kusoma mstari hata mmoja, huna muda wa kumwambia Mungu chochote.
Ukiwa na fedha.
Huna muda hata kumshukuru Mungu hata kwa sadaka.
Wewe unaona
Basi Mungu na kutumikia basi hata kwa sadaka.
Yeah.
Nikimsupport mtumishi nimetumika. Ukimsupport, yani si umenielewa nachozungumza hapa?
Nakuelewa mtumishi, nakuelewa.
Umetulia tu. Hapo kweli si nisemeje? Naomba niishie hapa sije kasema.
Mimi naomba nimalizie. Tunda la kiasi litamwezesha Mkristo kuzitawala tamaa za mwili kama uzinzi, uasherati, likiwa tendo kuu la mwili.
Tunda la kiasi, yani Irene, litakufanya yani vitu vya mbona napigwa
Kama nikikimbilia hivi, ngoja nipungue, hapana.
ya yani kukuchafua, kukunajisi, kukuharibia maisha yako.
Hapa naacha kabisa. Huko na hapa, hapa. Amina. Muda umeisha sasa, sijajua bado.
Hebu umeisha ndio, hebu isome Wagalatia 5:24. Tunamaliza. Wagalatia 5:24.
Na Mungu anasema na hao walio wa Kristo Yesu
Walio wa Kristo Yesu. Sulubishwa.
wamesulubishwa mwili pamoja na mwanzo. Ngoja nirudie tena. Na hao walio wa Kristo Yesu wamesulubishwa mwili pamoja na mwanzo wake, mabaya na tamaa zake.
Kristo Yesu.
Hadi 25.
No, 24 tu. Hebu hapo hapo 19. 5:19. Wagalatia 5:19 inasemaje?
19. Nasema basi matendo ya mwili ni dhahiri, ndiyo haya: uasherati, uchafu, ufisadi.
Nimesikia matendo ya mwili. Lakini ili tunda la kiasi litatuwezesha sisi Wakristo kutawala tamaa za miili yetu. Hatutakuwa wazinzi, hatutakuwa waasherati, hatutakuwa na tamaa za ovyo ovyo kwenye miili yetu, kwa sababu tunapofanya uzinzi na uasherati ni vinafanywa kwenye mwili.
Mwili.
Namalizia, kwa njia ya tunda la Roho la kiasi, Mkristo ataweza kuuadibisha mwili na roho yake viweze kumtii Mungu. Viweze kufanya nini? Kumtii Mungu.
Mtimu.
Kama unaweza haraka haraka, ndo andiko la mwisho, Wakorinto wa kwanza 9. Tumemaliza. Wakorinto wa kwanza 9.
Wakorinto, Wakorinto, Wakorinto.
Naiona 24. Hujaiona nisome?
Nimeiona.
Okay.
Anasema, je, hamjui ya kuwa wale washindanao kwa kupiga mbio hupiga mbio wote, lakini apokeaye tunzo ni mmoja? Anasema pigeni mbio namna hiyo ili mpate.
Na kila endelee.
Mpaka wapi?
Na kila ashindanaye mpaka 25.
Nasema na nimepoteza mstari. Ilikuwa mstari ngapi?
24.
Nasema 25 sasa. Nasema na kila ashindanaye katika michezo hujizuia katika yote. Basi hao hufanya hivyo kusudi wapokee taji iharibikayo, bali sisi tupokee taji isiyoharibika.
Bali sisi taji. Endelea 26.
26 nasema hata mimi napiga mbio hivyo hivyo, si kama astaye Kiswahili na haribu Kiswahili.
Naomba nipasome. Hata mimi napiga mbio vivyo hivyo, si kama asitaye.
Ehe.
Napigana ngumi vivyo hivyo, si kama apigaye hewa, bali nautesa mwili wangu na kuutumikisha, isiwe nikiisha kuwahubiri wengine, mwenyewe niwe mtu wa kukataliwa. Bwana asifiwe.
Amen.
Bwana asifiwe sana.
Amina. Muda umeisha.
Na tumemaliza.
Karibu sana. Amina. Somo la Tunda la Roho limeisha.
Tutalimalizia kipindi kinachokuja, tutakuwa tumemaliza kabisa tunda la Roho.
Sawa, mtazamaji, tuingie kwenye maombi. Naamini kuna kitu umekipata hapa kwenye eneo la maumivu, tusiwe na kiasi, lakini kuna maumivu mengine hayavumiliki. Tufanye nini? Mungu anasema tupeleke mizigo kwake kama alivyotuahidi katika Mathayo 11:28. Mizigo ipi? Kila mtu mizigo hailingani. Kila mtu ana jinsi alivyobebeshwa.
Ana namna yake.
Namna.
Kama ni maumivu una ya kwako, kama ni furaha una ya kwako, kama ni huzuni una ya kwako. Kwa hiyo kila mmoja ana namna yake ya kila alicho nacho.
Twende mbele za Bwana tuombe kwa ajili ya kutokushindwa kuvumilia.
Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, mwana wa Mungu aliye hai, tunakushukuru Mfalme kwa ajili ya ukuu na uweza wako. Asante kwa ajili ya neema yako ambayo imeendelea kututetea. Asante kwa ajili ya kipindi ambacho tumekuwa nacho.
Tumekuona Bwana ukiwa nasi. Asante kwa ajili ya muda mzuri ambao tunaleta sasa haja za mioyo yetu mbele zako. Baba, umetufundisha kwa habari ya kiasi kama tunda la Roho. Mungu mtakatifu na Baba yetu wa mbinguni, sio jambo jepesi, lina mambo mengi ya kuumiza, lina mambo mengi ya kutaka tutembee kwenye kusudi lako. Kwa akili zetu za kibinadamu hatuwezi, tunakuhitaji wewe Kristo Yesu. Tusaidie, tuongoze, tuweze kujitawala, tuweze kujiongoza, tuweze kujiadibisha, tuweze kutembea kwenye maelekezo yako. Asante mwaminifu, kwa sababu neema yako ni kubwa juu yetu. Ndio maana umetupa maelekezo, ndio maana umetupa mafundisho, ndio maana umetupa hata hili somo ili tuweze kutembea kwalo. Asante kwa sababu neema yako itaendelea kutufunika. Ninakushukuru kwa ajili ya mtazamaji wa Chumba cha Siri. Baba, endelea kumfungua, endelea kufungua masikio yake aweze kupokea hiki ambacho Baba umekiachilia kwa ajili ya watoto wako na watumishi wako wote dunia nzima, katika jina la Yesu Kristo. Baba, katika tunda la Roho la kiasi, kuna maeneo mengine tunashindwa kuvumilia, kuna maumivu maeneo ya ndoa, kuna maumivu maeneo mengi kibinadamu tunashindwa, lakini Baba tunaomba neema yako isituache, tunaomba mkono wako usituache. Ndio maana hata kwenye Mathayo ukatuambia njooni kwangu nyote msumbukao na kulemewa na mizigo, na hata kitabu kingine cha waraka wa kwanza Petro ukatuambia habari ya tukutwike wewe fadhaa zetu. Baba, asante kwa sababu unatujua, unayajua maisha yetu na ulijua yale tutakayokutana nayo katika maisha. Ndio maana umetupa haya maandiko kwanza. Asante kwa sababu neno lako ni kweli, neno lako ni amina. Baba, tusibebelee matatizo, tusibebelee uchungu, tusibebelee maumivu, tusibebelee hasira, tuvilete kwako, tuvilete kwako kwa sababu kwako kuna kila kitu. Utatupokea, utatusaidia. Ulisema nira yako ni laini. Baba, tusaidie kubeba hii mizigo inayotuumiza. Kibinadamu tunashindwa. Wakati mwingine ni ndani ya familia. Familia zimekuwa na matatizo mengi makubwa. Wanawake tumekuwa na ujeuri, wanaume wamekuwa na viburi, basi tunashindwa hata kuelewana. Baba, tunaomba neema yako ikutetee, tusaidie, tusamee pale ambapo tumeacha kusudi lako, tumeacha maelekezo yako, tumeacha kile ambacho Mungu umetukusudia tutembee nacho, tukatembea sisi wenyewe kwa akili zetu, kwa uwezo wetu, kwa elimu zetu, kwa maarifa yetu na kwa namna tulivyo. Baba, tusaidie hayo maeneo. Tunatamani kushuka, tunatamani kunyenyekea, lakini Baba, roho ya kiburi, roho ya jeuri, roho zinatufuatilia na kutufanya tusielekee kwenye mapenzi yako na kusudi lako. Baba, tusaidie kwa sababu wewe hujawahi kushindwa na jambo lolote. Ndio maana umetuambia hata katika Yeremia kwamba tukuite utatuitikia, hata katikati ya magumu Baba unasikia. Baba, tusaidie watoto wako, tushindie, tupe kuvuka katika kipindi hiki tunachokutana nacho. Tuna mambo mengi, dunia nayo imekuwa kama kiganja, mambo ni mengi, mengi ni mazuri, mengi ni mabaya. Tushike lipi? Tutembee na lipi? Baba, wakati mwingine hata vitu hivi mambo ya kiroho tumetoka, tumebaki kwenda kimwili. Baba, tusaidie turudi kuwa watu wa rohoni, tukuone, tukuelewe katika neno lako, na hili neno lako Baba lijae kwa wingi ndani yetu. Likijaa kwa wingi hatutakutenda dhambi tena. Lijae kwa watoto wako watumishi wa Mungu wanaume, lijae kwa watoto wako sisi wanawake. Likijaa neno Baba, hatutakutenda dhambi, hatutakutenda mabaya, tutatembea kwenye kichwa chako, tutatembea kwenye neema yako. Baba, tusaidie. Asante kwa sababu hutapungua. Asante kwa sababu hutatuacha. Tunaamini kabisa neno lako litatuongoza, neno lako litatushindia, neno lako litatuvusha kutoka hatua moja kwenda nyingine, na katika neno lako sisi tutashinda tena na zaidi ya kushinda, kwa kuwa Kristo wewe ulitangulia kushinda. Asante kwa sababu utatuelekeza, asante kwa sababu utatusaidia. Roho Mtakatifu wewe ambaye ni nguvu yetu, asante kwa sababu uko pamoja na sisi ukituongoza na kutuonyesha njia tunazotakiwa kwenda nazo. Maumivu ya kibinadamu tunayaleta kwako, tunakutwika wewe magumu yetu yote, hata ya wale wengine ambao Baba wameshindwa kuyabeba, wameshindwa namna ya kufika kwako, lakini Baba tunayaleta yote, tunayasogeza kwako. Mungu yaguse, Mungu yatetee, Mungu yapiganie, Mungu waongoze watoto wako, wape kukuona wewe hata katikati ya magumu. Jifunue Baba, usiufiche uso wako, jifunue tukuone. Asante kwa sababu tumekuja kwako, tunaamini kabisa tumetua mizigo na wewe Baba utatubebea hiyo mizigo sawa sawa na neno lako. Wewe sio mwanadamu hata ukajipinga. Pokea sifa, heshima, utukufu, adhama, kwa kuwa ni wewe peke yako Baba unazistahili. Ni katika jina la Yesu uliye Bwana na Mwokozi wetu Baba tumeomba tukiamini unaenda kututendea kwa utukufu wa jina lako. Amen.
Amen. Barikiwa sana sana.
Amina.
Mungu akubariki.
Amina.
Asante mtazamaji kwa kuwa ulikuwa pamoja na sisi hapo tulivyoanza mpaka hapo tulipoishia sasa hivi. Naomba nikukumbushe usisahau kusubscribe, usisahau kushare, kucomment, usisahau kusupport huduma. Mungu akubariki sana.